Wameiva katika kuelewa. We do not impart a higher wisdom. We do impart a higher wisdom, the knowledge of the divine plan. Tunaambukiza hao watu waliookoka, tunaambukiza hekima ya juu sana ya maarifa ya mpango wa kimungu. Kwa maana halisi, wokovu ni hekima ya juu sana. Fikiria vizuri, mtu akiokoka amepokea hekima ya juu sana, hata yeye mwenyewe anaweza kuambukiza wengine hekima ya juu sana, ambayo hekima hii kwa tafasiri nyingine ni maarifa ya mpango wa kimungu ambao hapo awali, previously, ulikuwa umefichwa mpango huu. Kwa hivyo, kwa lugha rahisi, wokovu ni hekima ya juu sana na maarifa ya mpango wa kimungu uliokuwa umefichwa hapo awali. Huo ni wokovu, ni mpango wa kimungu uliokuwa umefichwa hapo awali, ulikuwa haujulikani, hauonekani. Na inaonyesha kwamba watu wanaopokea wokovu ndio wanaujua sasa mpango huu, kwa sababu wokovu wenyewe ni hekima ya juu sana na maarifa ya Mungu yaliyokuwa yamefichwa na mpango wake ulikuwa umefichwa hapo awali. Sasa basi, mtu akiokoka amepokea hekima ya juu sana, maanake hakuna hekima zaidi ya hiyo. Inazidi elimu zote ambazo watu husoma, inazidi falsafa ya mataifa, inazidi saikolojia ya mataifa, inazidi sayansi na mifumo yote ya utandawazi. Hii ni hekima ya juu sana, hekima ambayo ni maarifa ya mpango wa kimungu ambao ulikuwa umefichwa. Hebu fikiria, huo ndio wokovu. Sijajua namna gani watu watafasiri wokovu kikachukuliwa kama ni kitu cha kawaida, watu wakashika dini badala ya kuokoka. Hapana, wokovu ni hekima iliyo juu sana. Anasema, but it is indeed not a wisdom of this present age. Unajua Paulo anaposema kuna hekima, kuna kizazi cha kisasa, present age, hii kizazi cha sasa hivi, kizazi ambacho kinachukuliwa mambo ya Mungu kama kawaida, kama kujiunga na dini. Ndio mtu anasema nimemjua Mungu. Kizazi cha sasa, Gen Z ndio kizazi hicho, kizazi cha mwisho hiki, kizazi ambacho Yesu alisema ni kizazi kitakachozaa uzinzi na uasherati, kizazi cha nyoka, kizazi cha ukaidi. Ndio kizazi kinaitwa present age, kizazi cha kisasa. Anasema wokovu sio hekima ya kizazi hicho. Anasema of this world nor of the leaders and rulers of this age. Kuna viongozi wengi unawajua, unawasikia kwenye mitandao ya kijamii, BBC, Runinga zote zinasema kuhusu viongozi wakubwa na mambo yao ya kivita, kisayansi, teknolojia, maendeleo, utandawazi wa kila namna. Anasema Mungu wa Israeli, hekima ya wokovu wala sio hekima ya kizazi hiki cha sasa, kizazi kilichojaa mambo ya kutisha. Anasema wala sio hekima ya viongozi wa dunia hii. Najua umewasikia viongozi wengine wakizungumza, wanaonekana kama wanatikisa nchi kweli, wanatikisa mataifa, wakisema mipango yao ya kinuclear, mipango yao ya kijeshi. Ukiangalia ndege zao mpaka unasema ama kweli hawa wameenda mbali. Mungu anasema hiyo teknolojia iko mbali sana na wokovu. Wokovu ndio teknolojia iliyo juu kuliko teknolojia zote. Salvation. Unaweza ukashangaa, wokovu ndio hekima iliyo juu. Viongozi wa mataifa, iwe ni Amerika, iwe ni United Kingdom, iwe ni Afrika nzima, taifa la Kenya, popote pale, anasema hekima hii ambayo ni wokovu ipo juu sana, wala haipatikani katikati yao, na wala hawaijui na hawawezi kuifikia. Kwa lugha rahisi, wokovu u juu zaidi ya viongozi na uongozi. Wokovu u juu zaidi ya mambo ya mataifa haya. Sayansi imeendelea sana, teknolojia imekuzwa barabara, kuna mambo mengi ya kimatibabu. Wanaweza kuhamisha mpaka viungo vya uzazi wakampa mtu viungo vingine. Hii ni namna ya teknolojia. Anasema kwake huo ni upumbavu, kwa maana halisi wokovu ndiyo teknolojia, ndiyo sayansi, ndiyo hekima iliyo juu kuliko hekima zote. Usikilize. Kwa hivyo kuishika dini ni kosa kubwa sana badala ya wokovu, kwa sababu hautaifikia hekima ya Mungu iliyo juu wala kuipokea. Ukimpokea Yesu ukaokoka, umekuwa mwenye hekima kuliko hekima zote. Ndio maana watu wakiokoka wanajifunza kuongea, wanajifunza kuishi vyema, wanajifunza mwenendo mzuri, adabu, adili, heshima. Wanakuwa ni watu ambao wanaona mpaka mipango ya mambo yajayo katika ulimwengu wa roho. Wanaweza kuona maisha yajayo kutoka hapa walipo. Kwa maana halisi wanaweza kuona mbali. Mtu mmoja akaimba wimbo akasema, sasa naweza kuona mbali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanaweza kuona vizazi vijavyo vitakuwaje. Nikupa tu mfano, wakati Yakobo anabariki wanawe 12 wa taifa la Israeli, yeye alikuwa ni mzee, amefikia wakati wake wa kuondoka duniani umekaribia, amekuwa mzee. Akaanza kumbariki kila mtoto akisema maisha yao yajayo. Kwa maana halisi ndivyo wokovu unavyoweza kufanya kazi. Tuweze kuyanena maisha yajayo kwa ujasiri na tunayaona. Haujanielewa bado? Tuweza kuona mpaka maisha ya kesho na baadaye, na tukayanena na yakayatimia. Kwa sababu gani? Wokovu ni hekima ya juu sana kuliko hekima zote. Watu wakiupinga wokovu, wakaukataa wokovu, wakaudharau wokovu, manake wamedharau hekima iliyo juu kuliko hekima zote. Ndio maana kizazi hiki kwa watu kumkataa Mungu, mambo yameharibika sana katika maisha ya watu wengi, kwa sababu hawakujua hekima ndiyo wokovu wenyewe, na wokovu ndiyo hekima iliyo juu kuliko hekima zote. Maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu wamekataa kumpokea Mungu na kumpokea Yesu na kuishi naye, wakaishikilia dini na mambo yao ya miungu.
Nasema viongozi wote wa dunia hii hawajui hekima hii, wala hawana hiyo hekima. Na watu wakiwasikiliza wanaogopa, wanatetemeka. Na huyu anaongea vizuri, anashawishi ulimwengu. Nasikia Wachina wanashawishi sijui, nasikia taifa fulani sasa hivi wana vyombo vya kisayansi kuliko mara wanaenda nje ya dunia. Watu wanafikiri hiyo ndio hekima. Kwani kwenda nje ya dunia ina maana gani? Hiyo sio hekima, hiyo ni elimu tu. Na hekima sio elimu. Elimu ni jambo la chini sana. Hekima ya Mungu iko juu kuliko elimu zote, saikolojia, sayansi na mifumo ya teknolojia yote. Wokovu ndio uko juu. Nitausifia maana mie nimeuonja na ujua. Wokovu ni mzuri kuliko mambo yote unayoweza kudhania. Anasema who are being brought to nothing and are doomed to pass away. Aya, wokovu ni hekima ya Mungu iliyo juu sana, ambayo viongozi wa dunia hii na watawala wake hawawezi kuifikia na hawana, na wao huwa wanatoweka, lakini hekima ya Mungu inabaki milele, maana ndio iko juu. Kulikuwa na watu wakubwa duniani, wengine waliendelea kisayansi, wengine waliendelea kielimu, wengine waliendelea katika falsafa na saikolojia, katika matibabu na teknolojia zote, mpaka wakadiriki kusema hakuna Mungu. Walikufa na hawapo, walipotea na wakapotea jumla, kwa sababu walianza kuwa kinyume na yeye ambaye ndiyo hekima ya juu. Maana wokovu ni Mungu mwenyewe. Sikiliza hiyo, wokovu ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana unajua vizuri kwamba dini hujaribu kufundisha watu habari ya Mungu. Kwa hivyo Mungu yuko juu ya dini. Lazima watu wamjue Mungu, wamjue Yesu na wampokee ili waepukane na kifungo cha dini. Sababu dini huwafundisha tu Mungu yuko hivi, yuko vile, yuko vile, lakini watu ili waweze kuwa na uhusiano na Mungu mpaka waokolewe, waokoke, waamini habari ya msalaba, wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio njia ya kukwepa vifungo vya dini. Anasema viongozi hawa huonekana wanatamba. Watu waliendelea mpaka wakasema there is no God, hakuna Mungu. Wakasoma sayansi, wakasoma elimu za kila namna, wakadiriki kusema hakuna Mungu. Mungu hakuwasubiri, maana yeye ndiyo hekima iliyo juu, akawafuta kwenye uso wa nchi. Kuna mtu mmoja, najua wengine wamesikia habari hizo, alitengeneza meli inaitwa Titanic. Na katika kutengeneza meli hii alitafuta watu wenye stadi, wenye uwezo wa kisayansi juu sana, wakae pamoja, waweke elimu zao pamoja. Fikiria elimu ya Mungu ilivyo, hekima ya Mungu ilivyo juu. Watu wakatengeneza elimu mbalimbali wakazikusanya, zinaitwa scientific revolutions, wakaziweka pamoja ili watengeneze meli ambayo kwa akili zao za elimu dunia wakasema haiwezi kuzama, na wakaandaa mazingira wakatengeneza. Walipokamilisha Wakaingia kwenye anasa ndani ya meli hiyo, wakaingia na kwenye furaha ya dunia hii, wakalewa, wakanywa, wakafanya ukahaba na ulawiti na ushagaji na vyote mle ndani, wakajitanua wakiendeshwa kwenye maji ilipoanza safari yao. Na walipotengeneza, walitengeneza kwa elimu ya juu ya kisayansi inayosema kwamba it is unsinkable, haiwezi kazama. Walipima kwenye mifumo yao yote ya teknolojia, wakahakikishiwa kwamba haiwezi ikazama, imetengenezwa kwa mfumo wa kutisha. Lakini muda ulipowadia, manahodha walishangaa, walioingia ndani walipiga kelele. Saa ilipofika, Mungu akasema, nitawaonyesha kwamba elimu na hekima zenu za dunia haziwezi kunifikia. Hiyo meli inaitwa Titanic ilizama kwa muda mfupi sana na haikuonekana, mabaki yake yakazama chini ya bahari mpaka leo. Na watu walikufa na fedha zao na mali zao na vitu vyao kwa sababu ya elimu ambayo hawakujua haiwezi kumfikia Mungu. Anajaribu kusema nini? Wokovu ni hekima ya juu sana, hekima ya Mungu mwenyewe ambaye watu wa dunia hawawezi na hawanayo. Viongozi wa mataifa hawana hiyo hekima, na wao hupita na kuondoka, bali hekima ya Mungu hubaki milele. Wokovu wa Bwana Yesu unabaki milele. Twaujua, tumeuhakikisha, tumeamini. Yes, kuna wengine waliimba muziki wa dunia wakiwemo Michael Jackson, wakafika mahali wakamkufuru Mungu, wakabadilisha viungo vyao bandia bandia, wakasema there is no God, fyekelewa mbali, wakaondolewa. Ni kwa sababu hawakujua kuna mwenye hekima, na ukitaka kuipata hekima hii uokoke. Nasema usishike dini, okoka kweli kweli, hii hekima itakaa kwako, ndiye Mungu mwenyewe. Yes, anasema but rather what we are setting forth is the wisdom of God. Maana wokovu ni hekima ya Mungu, once hidden from the human understanding, ilikuwa imefichwa kutoka katika fahamu za binadamu. Ina maana hekima hii ilikuwa imefichwa, hakuna mtu angeng'amua au kuelewa. Wokovu, ogopa sana, jambo lililofichwa lina thamani. Mambo ambayo hujiendesha ovyo ovyo huwa hayana thamani. Hata hivyo ukijitangaza tangaza huwa inaonekana hakuna thamani, bali unapokuwa umeficha jambo huwa lina thamani siku zote. Ndio maana hata siri hufichwa, maana ni ya thamani. Yes, usikilize. Yes, wokovu ulikuwa umefichwa mbali, wanadamu wasielewe na wakuwa wanaelewa. Lakini sasa nasema, and now revealed to us by God. Sasa hekima hii imefunuliwa kwetu na Mungu aliye hai. Nilikuwa naambiwa na mtu siku moja, mtu akitaka kuchimba madini ajipange na zana au vifaa vya uchimbaji, maana madini huwa hayapatikani karibu. Madini kama dhahabu, almasi, vyuma huwa yako mbali sana chini ya ardhi, mbali ndani ya milima chini yake. Ili mtu apate vitu hivyo mpaka achimbe sana, maana vimefichwa. Ndio maana ni rahisi mtu kushika dini, lakini wokovu ukawa ni kitendawili. Ni kwa sababu wokovu umefichwa. Unahitaji mtu aende kwake Mungu apate ufunuo wake, aokolewe, aamini anaposikia maneno ya Mungu ili apate kufunuliwa habari ya wokovu. Anasema Ni hekima ambayo sasa imefunuliwa kwetu, na hekima hii anasema which God devised and decreed. Na hekima hii Mungu aliasisi, akaiandaa, akaitengeneza na akaitangaza kabla ya nyakati tulizo nazo. Fikiria, before these ages, Mungu alikuwa ameandaa wokovu, akauasisi, akautengeneza, akauandaa, alafu akauweka kama furushi lililofungwa. Kwa sasa yeyote aaminie kwamba Yesu ni Bwana na ampokee, basi wokovu unafunuliwa kwake. Sio wote wanaoingia katika nyumba ya Mungu au katika ibada au mikutano wanapata habari hizi. Ni mpaka mtu aamini kwamba Yesu aliteswa, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka, na niko tayari kumpokea moyoni mwangu. Unaposema niko tayari, na ni kweli kweli, anafunuliwa kwako na hekima inakuja kwako siku hiyo hiyo unaokoka. The wisdom of God. Wokovu ni hekima ya Mungu ambayo iliasisiwa tangu zamani, zamani zile za miaka isiyokuwa na hesabu, ulikuwa umeandaliwa wokovu. Anasema na wokovu ulifanyika for our glorification, ili tuweze kutukuzwa sisi. Ndio maana nawaambia watu siku zote, na nitasema hata siku yangu ya mwisho, ni hivi: wokovu sio kudunishwa, wokovu sio ujinga, wokovu sio upumbavu. Tumeona watu waliotukana wokovu hawajafika mbali. Tunaona watu waliokataa habari za Mungu, shetani anawadunda kweli kweli, anawagonga kushoto kulia. Ni kwa sababu wokovu uliasisiwa kwa ajili ya kutukuzwa kwetu. Kwa maana halisi, nimalize nikisema mwanadamu alikuwa duni alipoiasi njia ya Bwana tangu pale bustanini Edeni. Haleluya! Alionekana amekuwa dhaifu, amekosa kile ambacho kinaitwa heshima ya kimungu. Hadhi ambayo alikusudiwa kuwa nayo ilikuwa imeshapotea. Viwango vya maisha aliyokusudiwa kuwa nayo na Mungu au uungu wa Mungu aliyokuwa nao mwanzoni ulipotoweka, mwanadamu alibaki kuwa duni, mpweke, asiye na lolote, akabaki dhaifu na mtenda dhambi, mnywa pombe, mwasherati, mzinzi, mkahaba, muongo, mdanganyifu, mbakaji, mnyang'anyi, akabaki na sifa mbaya. Sasa Yesu akauficha wokovu, Mungu akauficha wokovu kwa njia ya Kristo Yesu, ili watakapompokea Yesu mwana wa Mungu aliye hai waweze kutukuzwa hadi katika uwepo wa Mungu mwenyewe. Unaona ilivyo, watu wakikataa wokovu wanakataa kukaa katika uwepo wa Mungu, na wakikataa wokovu, wakikataa kukaa katika uwepo wa Mungu, wanakaa gizani japo wanaishi. Unaona sasa? Ndio maana mtu anaweza kuwa na pesa zisimsaidie kwa sababu yuko gizani. Mtu anaweza kuoa mke mzuri lakini akamwacha akachukua kahaba, hata ukimwangalia ukacheka, kwa sababu yuko gizani. Mtu anaweza kuwa na mtoto mzuri akatoa kafara eti apate mali ambazo angefanya tu kazi kwa miaka 5 akapata. Hii inaitwa kukaa gizani. Ndio maana alipoona Mungu kwamba tumetoweka kwenye uwepo wake na tumekuwa duni, dhaifu, watu wachafu, akaamua kumleta Yesu, siri iliyofichwa, hekima iliyofichwa mbali, ili ikifunuliwa kwetu tutukuzwe tena, tuinuliwe tena, tukae katika uwepo wa Mungu aliye hai, ili maisha ya duniani yawe ya faida. Naelekea mwisho. None of the rulers of this age, hakuna kiongozi au mtawala wa kizazi hiki, karne hii. Nitajie yupi? Nenda Amerika, Asia, UK, Afrika, Kenya, wapi? Nitajie kiongozi yupi? Anasema hakuna mtawala yeyote, anasema or world Hata dunia haijaweza kutambua and recognized and understood this for they had. Anasema hakuna anayetambua na kujua, kwa sababu kama wangejua hata wakati Yesu akiwa hai katika mwili, they will never have crucified the Lord of glory. Kama wangekuwa na hekima wangesema tu wewe ndio Yesu, hakuna haja kukuangika, tuokoe tu moja kwa moja. Lakini kwa sababu ilifichwa ili damu yake itoke, ikapaswa wamuue. Hawakuona kwamba ndiye, wakamsulubisha. Kile kitendawili kilikuwa ni kwamba damu imtoke, maana imeandikwa. Watu wa Mungu na wasihi na kuwahubiri na kuwaambia bila kuogopa na kumung'unya maneno, wokovu ndiyo hekima ya juu sana. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usishike dini. Hata mimi nilishika dini sana tangu mdogo. Nilifika mahali mambo yakaganda kama maziwa. Nikaona hapana, haiwezekani kuendelea namna hii, yanipasa niokoke. Naye Bwana mkarimu na mwema na mwenye uvumilivu mwingi alinisubiri wakati huo, akatamka maneno nami nikaamini, nikaokolewa. Leo najua siri hiyo imekuwa wazi kwangu, si siri tena, ni uhalisi wa maisha. Nasemaje leo? Usidharau wokovu, usiutukane wokovu, usione wokovu kama ni mambo bandia watu wamejitungia. Wokovu ni mpango wa Mungu uliofichwa tangu zamani, ndiyo hekima iliyo juu sana. Ukisikia mtoto wako ameokoka, mshangilie Jehova. Samahani, sizungumzii kuigiza. Ukisikia ameokoka kweli, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mshangilie Bwana, mtukuze Mungu. Funga na kuomba ukisema asante, kwa sababu mtoto wako ameipata hekima ya juu. Watu wamesoma, watu wamejiunga na dini, watu wamekwenda ng'ambo na kurudi, watu wameendelea kufanya mambo mbalimbali ili angalau, oh Jesus, kuonekana wametukuka au wameinuliwa, lakini hawakuona kuinuliwa. Kutukuzwa kwetu ni kwa njia ya kuokoka. Kutukuzwa kwetu ni kwa njia ya kuokoka, wokovu wa kweli. Hautapata maisha halisi ambayo Mungu aliyapanga nje ya wokovu. Tafuta mbinu zote. Nimekutana na wasomi waliosoma na mambo yameharibika mpaka wanashindwa pa kwenda. Hawakujua kusoma sio makosa, bali wokovu ni hekima ya juu sana. Nimekutana na wanandoa, vijana, ndio kizazi ambacho leo unaona mambo yameharibika katika nchi. Wengi wao habari za Yesu hapana, habari za wokovu hapana, habari za Mungu, Mungu, Mungu ndio vitu gani hivi? Hey, sikiliza. Changamka mapema. Andaa safari yako mapema kabla gari halijafika. Yesu yuaja. Andaa mazingira kamilifu. Usiendelee kusema oh, haya mambo hatujui, hatutaki. Kwa maana vijana wengi wameharibika kwa sababu ukiwasogeza karibu na Mungu wanakuambia tuna enjoy maisha, tunakwenda na muda wetu, sisi ni wa kizazi cha sasa, tunakwenda na mambo yetu. Na watu walio wengi wakashika dini, niende pale nizikwe vizuri, siku nikianguka hapo chini nikapelekwe kaburini, nikaimbiwe nyimbo, nikaombewe mpaka maombi ninakoenda wapi? Fika mahali uelewe wokovu ni hekima iliyo juu. Ndio maana imefichwa. Mtu anaweza kuingia kanisani na asiokoke akazikwa akaharibika hivyo hivyo, kwa sababu hakuweza kuingamua kwamba ni siri, aamini tu. Saa yaja. Bwana akupe neema, na kwa wewe usikie kutoka mbali na uliye karibu, fika mahali uelewe kwamba wokovu ndiyo kitu ambacho Na hekima ya juu kuliko hekima zote. Nimekuambia, nimekutana na wasomi, nimefuata mifano mingi, nimeeleza mambo mengi, nimekutana na watu wa kila namna katika safari ya miaka mingi ndani ya wokovu. Watu wamepita mateso makali kwa kuona kwamba Mungu anang'ang'ana kusema watu waokoke. Wakati mwingine watu wakachukua ni jambo tu la kujiunga na jumuiya fulani na maisha fulani ya watu fulani, kumbe sivyo. Binafsi mtu anakiri, anaamini, anapokea. Na hekima ikishaingia ndani, hekima ndiyo mjenzi wa maisha ya hapa na maisha yajayo. Na kama ndiyo mjenzi, basi Yesu ndiye mjenzi wa maisha haya na maisha yajayo. Ndio maana ana uwezo wa kumtunza mtu akiwa kwenye maisha haya na baada ya hapa ampe uzima wa milele. Mungu awabariki sana mnapojiandaa, wengine kuokoka na wengine mnaweza mkaokoka leo, na wengine mnaweza kufanya jitihada za kujiweka katika nyumba ya Mungu na mpate wokovu. Saa imefika na saa yaja, wanadamu watajua kwamba hekima iliyobaki pekee. Tuna mahali tunaenda huku mbele, bila Mungu wanasema hapiti mtu. Tunakoelekea mbele bila Mungu wa kweli, mambo yatakuwa magumu kuliko unavyoona. Nikwambie ukweli, inafika mahali ambapo utakuwa ukitaka kupita mahali mpaka uwe una Yesu. Ukitaka kuvuka kamba mpaka ipimwe ndani ya roho yako kuna Mungu wa kweli ndio upite, kwa sababu tunaelekea mwisho wa nyakati hizo. Uharibifu unazidi kuwa mwingi na hali inazidi kutisha mbele tunakoenda kuliko tulipotoka. Na nilikwambia tunapoenda mbele ndipo kanisa la Mungu litakuwa na nguvu sana, maana ndio saa ya kanisa. Na nikisema saa ya kanisa, nasema saa ya kichwa cha kanisa. Na nikisema saa ya kichwa cha kanisa, nasema saa ya Yesu. Nikisema ni saa ya Yesu, nasema ni saa ya wokovu wa kweli, na hakuna njia nyingine. Mungu atubariki sana tunapomaliza ibada ya siku ya leo katika